Ushayaona.
Kuna watu watatokea pale mbele.
Assalamu alaikum Sheikh.
Maulana al-Mutaqaddim. Hali bwana. Hatujambo bwana.
Kheri bwana.
Alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Wazima.
Kheri bwana.
Raha yangu nisimame bwana. Nisimama napata raha.
Mashaallah.
Vipi hali?
Vipi hali bwana?
Nzuri bwana.
Jambo Sheikh.
Habari ya Lukozi?
Kheri bwana.
Mnaendeleaje?
Namshukuru Allah.
Ndio.
Eh bwana.
Ndio.
Tunaendelea alhamdulillah.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum baba.
Poleni na mwendo.
Hujambo bwana? Unaendeleaje? Sheikh salama. Wazima.
Vipi hali? Kwema.
Huyu ndo harusi.
Eh, huyu ni
Sahihi.
kheri sana bwana.
Sahihi.
Kheri bwana.
Vipi hali?
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Vipi hali? Kheri bwana.
Alhamdulillah. Nashukuru.
Naam, salama.
Vipi mwema?
Kheri bwana.
Alaikum.
Salamu wa rahmatullah. Aliyakbar. Kheri.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah kheri. Nashukuru. Siku nyingi. Jambo. Alhamdulillah.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة، حققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم ربنا أعط كل سائل سؤله من الخيرات والبركات والنفحات والمسرات كلها، لا ينقص ذلك من ملكك شيئا، وإن منعت عن كل سائل سؤله فلا يزيد ذلك في ملكك شيئا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Naam, salamu alaikum. Jambo. Hali yenu? Wazima? Alhamdulillah. Mmeendeleaje? Salama baba. Habari za hapa? Nashukuru. Asante baba. Allah.
Shekhe, hawa vijana wangu tunagaiana gaiana, tumepiga vitatu hapa.
Inshallah.
Jengo hili alifungua Sheikh Ahmad Ayubu jengo hili mwaka 95.
Inshallah. 95.
95 alifungua madrasa hii, lakini alifungua mlango huu na akaashiria sana msomee humu. Kwa hiyo walillahi alhamdu, kwa kuwa mimi nina itikadi kwamba shekhe, wewe umelelewa ukaleleka,
Allahu Akbar.
umelelewa ukaleleka. Umesikia jamani? Shekhe amepata bahati ya kulelewa na mtu kweli kweli. Unasema mtu, mnaelewa lakini na mtu si maumbo tu haya ya vichwa na nini na nini. Kuna watu katika maana ya utu. Kwa itikadi yangu Sheikh Athmani amelelewa na mtu na akaleleka. Mwaka jana kutana Idara nikamwambia Sheikh, tunakupenda. Nikamwambia nakupenda, ingawa hakujua kwamba namwambia hivyo kwa sababu gani, Lakini mimi nampenda kwa kumuona hana utani kwenye jambo la dini. Hata ukimuona kule Mtoro msikitini kule akizungumza, hana utani na jambo la dini. Ikanipa picha huyu amelelewa akaleleka. Sio hizi elimu za siku hizi jamani, za kuokota okota tu kwenye manini huko, sio elimu. Sasa bahati nzuri Mungu amejalia amepitia hapa leo, nikasema tuingie naye hapa atufanyie dua, lakini hasa tuombe fahamu. Bwana, tuombe fahamu ya kuelewa mambo ya Mungu. Ukiona kwamba sisi hatuelewi, ni kwamba kuna maeneo tunamkera Mungu ni mengi. Wewe hujui, unaanza kuona uko sawa sawa tu, lakini unamkera Mungu ndio hakufungulii vitu vyake.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo tumefahamu, tusiombe pesa tu tukikuta watu kama hivi, tuombe Mwenyezi Mungu aturuzuku fahamu kwa baraka yake na baraka waliomlea pia na mashehe wetu kwa ujumla, basi Mwenyezi Mungu anaweza kutufikisha mahali. Sheikh Shah.
Ya Allah. Ndugu zangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya jengo hili na baraka ya yule alolifungua. Inshallah tupate nafahati zake, tugawiwe na asrari zake inshallah, na huko twendako tukapate baraka ya kukaa pamoja naye. Elimu ni safari, elimu ni safari, na safari yenyewe ina mwanzo tu, lakini haina mwisho. Salamu khair, alhamdulillah. Ulama wetu wanasema alilmu baharun la sahila lahu, elimu ni bahari isokuwa na ufukwe. Utaogelea kiasi cha uhai wako na nguvu yako, utaondoka na elimu ingali bado inaendelea. Tumeambiwa pia amruna hadha min almahdi ila lahdi.
Ila
Yote hayo ni kuashiria kama hatuna tutakapoishia. Nasiha yangu, tusome kiasi kitakachotusaidia kumridhisha Mwenyezi Mungu. Tusisome kwa lengo jingine lolote, hata mpaka ifike kuwa tusisome kwa lengo la kuwa mashehe. Mashehe Mungu anawachagua watakao. Si tusome kwa sababu ni amri yake, halafu tusome tufanye yanayomfurahisha. Akifurahi tuwe mashehe, tutakuwa mara moja. Nasaha hiyo nakupeni na najipa mimi mwenyewe, kwa sababu na mimi ni mwanafunzi mwenzenu, na mimi ni kama nyinyi, bali nyinyi ni bora kuliko mimi. Safari ya elimu si nyepesi, ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu ni safari ya kuelekea peponi. Yule mtu mmoja mkubwa amesema, sabilul ilmi sabilul janna wal amalu bihi hirzun minan nari wa junna. Safari ya elimu ni kuelekea peponi, na nyinyi wenzangu mnajua kama kupata pepo si jambo rahisi. Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam aliposafiri safari ya elimu, alifika mahala akamwambia kijana wake Yusha, akamwambia laqad laqina fi safarina hadha naswaba, kwa hakika tumekutana katika safari yetu hii na tabu na dhiki. Huyu Musa ni mtu mkubwa sana, nabiyun min ulil azmi al-khamsi min ar-rusuli, ni katika mitume wenye daraja kubwa la juu, lakini kateseka mpaka akalalamika kuwa kateseka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo khairu khalqillahi ala al-itlaq. Ilipofika mahala Mola anataka kumpa elimu, Jibrili pale pangoni alimbana, akamkaba mpaka Bwana Mtume akaumia. Ilikuwa anabanwa, tukisoma sira tunafahamu, hatta takhtalifu adla'uhu alayhi salatu wassalam, utadhani mbavu za huku zinataka zihamie huku. Mateso yote haya ni kuhusiana na jambo linaitwa elimu, mpaka Bwana Mtume kateseka. Kwa hiyo ni safari ndefu kwanza isokuwa na mwisho, kisha ngumu. Nilichokijua mimi si elimu, nimejua hivi, safari ya elimu wanaweza kuianza watu 200, 300 kwa pamoja, lakini wallahi watakaofika hawatofika 10, na hasa asri hii.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Bora huko nyuma, lakini wakati wetu huu safari ikiwa ni watu 100, basi watakaofika mahala pa kunufaisha watafika 3, 4, 10. Mwenyezi Mungu atufanye katika wao inshallah. Sasa sikuchosheni, mlichobakisha nyie, mmebakisha vitu viwili tu nyie muwe navyo, kwa sababu nafahamu viwili mmepata. Al-Imamu Al-Baghawi rahimahullahu ta'ala aliwahi kusema, haipatikani elimu mpaka yatimie mambo mane. Elimu inataka yawepo mambo manne, likikosekana hata moja, elimu itabaki ni hadithi ya kinywani na sio elimu iliyokaa moyoni. Jambo la kwanza linaitwa aklun rajahu. Aklun rajahu, anayesoma apate kitu kinaitwa aklun rajahu. Akili rajah ni ile akili yenye kuweza kupokea kile kinachofundishwa, kikisemwa kitu kipate nafasi kikae. Akili ndo chombo cha kubebea elimu. Ulama wanasema al-aqlu huwa wi'aul ilmi, akili ndo chombo cha elimu. Akili zikiwa hazipo, elimu haina pa kukaa. Ndo maana nyinyi na mimi hatujawahi kumuona mwendawazimu shule, labda hapa Lukozi.
Haja.
Yaani majnun kamil yuko darasani kama hivi anaandika, hata mmoja hatujamuona, wala madrasa. Bali majununi akiingia humu tutatoka sote sasa hivi, au tutatafuta busara ya kumtoa yeye. Kwa nini? Ni mwanadamu mwenzetu huyu, hana chombo cha kubebea yanayofanyika hapa. Aklun rajahu, iwepo akili nzima. Na hicho ndo kitu tumuombe Mwenyezi Mungu atupe akili nzima. Jambo la pili nyie mnalo linaitwa shaykhun fattahu. Ukiwa na aklun rajahu, uwe naye mtu anaitwa shaykhun fattahu. Sheikh Fattah ni shekhe alopewa na Mwenyezi Mungu mauhiba ya kuweza kukufungua. Kinachotafutwa kwenye elimu ni kitu kinaitwa fathu, ufunguliwe. Na hapa ni bora nikasema kidogo kwamba kusema kweli hakuna shekhe hata mmoja duniani, si mimi nasema hakuna shekhe hawa mabwana hawa ambaye kawahi kusomeshwa neno kwa neno vitabu vyote duniani. Shekhe huyo hayupo. Hata hao mabwana zetu hao, nuru zetu na baraka zetu, kina Shekhe Muhammad Ayub rahimahullahu ta'ala, usidhani aliwekwa chini akasomeshwa kitabu kimoja kimoja mpaka vya dunia nzima vikaisha. Hadha shibhu mustahil, bal huwa mustahilu nafsu, haiwezekani, kwa sababu vitabu vyenyewe ni vingi. Kuna vingine ukisomeshwa mijaladi yake mpaka kumaliza na umri umebakia nusu, sijui robo, unakufa. Lakini mbona sasa walikuwa vitabu vyote wamevijua? Yaani ukifika pahala unakuta kila fani ukiigusa anajua, na hajui kidogo anajua sana.
Almarhumu Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhani, kila fani utakayomgusa utadhani aliianzisha yeye hapa duniani. Utakwama wewe, yeye hakwami. Ilikuwaje na hajasomeshwa vitabu vyote? Alimpata mtu anaitwa Sheikhun Fattahu, shekhe mwenye nguvu ya kukufunua ukaona uko mbele. Akishakufunua basi hata apumzike, mambo yatakwenda karihi almursal au kasaili fil wadi. Jambo la tatu linaitwa kutubun sihahu. Ikiwepo aklun rajah, awepo sheikhun fattah, halafu na kutubun sihahu. Hii dunia imejaa vitabu, na wallahi nitakwambieni, mimi sivijui vitabu, lakini nitakwambieni viko vitabu badala ya kukusaidia kamwe vitakupotezea muda. Yaani utashika matabu badala likusaidie litakupotezea wakati. Viko vitabu na mabwana wanajua, ukisomeshwa kitabu kimoja vizuri na ukakielewa vizuri, kinakupa msaada wa kujua vitabu vingine vitatu, vinne, vitano bila kusomeshwa. Kutubun sihahu. Ukijisomea matabu yoyote tu, na hiyo itakuwa ni natija ya kuwa hukumpata Sheikhun Fattahu. Ukimpata Sheikhun Fattahu atakwambia la, kitabu ni hiki, soma hiki. Na ndo zamani wanachuoni wanatupangia vitabu, usome hiki. Siku hizi sisi hupanga wenyewe. Ukipata pesa ndio unanunua tabu, unaweka ndani, unaenda nacho kwa Sheikh, nimekuja bwana nisomeshe hiki, wala hujui unakoelekea. Na mara nyingine akishakujua mwendo wako ni huu, anakusomesha tu, ndo unapotea porini. Kutubun sihahu. Jambo la nne linaitwa mudawamatun wa ilhahu. Mudawamatun wa ilhahu, kiwepo hicho kitu kinaitwa mudawama wa ilhahu. Mudawama maana yake ni kukubali kuwa kusoma kusiwe muda mfupi. Mudawama, usiweke lengo nasoma, zikimalizika zile fusuli zangu na mimi kusoma nitaishia hapo, maana nitapata warka yangu imeandikwa thanawi, imeandikwa shahada, ibtidadi. La, useme nataka kusoma tu inshallah mpaka nimjue Mola wangu. Nataka kusoma tu mpaka nimjue Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mudawamatun wa ilhahu, la haula wala quwwata illa billah. Wanafunzi wenzangu, tumeelewana? Ilhahu, nyinyi mnasoma lugha mnajua ilhahu ni masdar, alaha yulihu ilhaha. Kiswahili cha kuelewana ni kushinikiza, na kushinikiza maana yake ni kulazimisha. Ni mtu unataka jambo kwake, kashakuonesha kama hayuko tayari kukupa, lakini we ulipojua thamani ya hilo jambo, basi kila siku upo. Sheikh, salamu alaikum mzee, nimekuja. Bwana we, mimi wakati sina. Sawa mzee, shukran, unatoka. Lakini kesho asubuhi ushafika. Mbona bwana unanipa taabu, unanitia dhiki mimi. Basi shekhe, niwie radhi bwana, kesho kutwa umefika. Na ukifika unafanya matendo ambayo yataonesha kuwa unafanya ilhahu. Unaweza ukafika usifungue kitabu kamwe. Ukafika hapa ukachukua fagio ukafagia humu ndani na uwanja wote wa msikiti, mara shekhe anakukuta, bwana wewe vimekuwaje? Nikwambia ule, shekhe nimekuja tufanye usafi. Matendo hayo yakiwa mengi na huachi kuja maanawiyan, ndo unamshinikiza shekhe akusomeshe. Na ulama wetu wana huruma, mwisho anakuhurumia na atakusaidia. Uwepo mudawama na iwepo ilhahu. Yakikusanyika haya manne biidhnillahi taala, aqlun rajahu, na hiyo Mungu atupe inshallah. Sheikhun fattahu, ndio bwana mkubwa yuko hapa. Halafu kutubun sihahu, nina hakika anavijua na vipo. Mudawamatun walhahu, Mola sisi atupe jambo hilo, tutakuwa watumishi wazuri wa dini hii, tutakuwa ndio tunaitwa hummatul islami wa hurrasul aqida. Inshallah, mimi nisikuchosheni, nasaha yangu fupi ni hiyo. Kama nimepata kusema ni kwa taufiki na baraka za mabwana hawa.
Na kiwa nimekosa ni kwa tashwishi ya shetani kwa upande wa kusudi. Allahumma rabbana akrimna binuri lilmi wa zayyina bizinati lfahmi. Allahumma akhrijna min dhulumati lwahmi. Allahumma waddih lana min al-umuri ma ashkala alayna hatta nafham. Anta ta'lamu wa la na'lamu wa anta al-a'azzu al-akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Waj'al ad-dawlata al-islamiyyata fina qa'ima. Waj'al awladana fi buyutina ulama. Wala tusallit alayna bidhunubina zalima. Waf'al fina hakadha ila yawm al-qiyamah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina al-habib Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
ودين ما بنى به.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa
alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Muhammad mahmuduna muraduna liqa'ihi.
Allahumma
salli ala
Muhammad wa alihi.
Allah Muhammad mahmuduna muraduna yawma liqa'ihi. Muraduna yawma liqa'ihi.
Allahumma salli Muhammad
ala wa alihi. Muhammad wa alihi. Allah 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 Muhammad wa alihi.